Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Alikiba. Alikiba bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuposti hapa picha mbalimbali ambazo zinamuonesha akiwa na watoto wake, na jana pia by the way niliweza kukuletea kuhusiana na videos mbalimbali ambazo zilikuwa zimepostiwa zikimuonesha Alikiba akiwa na watoto wake huko Kenya. Na watu bwana kiukweli waliweza sana kufurahia hicho kitendo, Alikiba kwenda kuwatembelea watoto wake na vitu kama hivyo huko Kenya. Na kama tunavyojua yeye pamoja na mke wake hakuna maelewano baina yao. Tunaona kila siku mwanamke anavyoomba taraka na vitu kama hivyo. So hapa Alikiba bwana amepata bahati hii ya kuonana na watoto wake na kupost na alafu na kuandika alhamdulillah mashara, akaweka emoji za love, akaweka hashtag King Kiba. Huyu akaja akasema gawa mbegu bure King please. Huyu akaja akasema pia kwamba umejua kutuliza Watanzania King, kwamba umejua kutuliza Watanzania King, nice family. Huyu akaja akasema kinachokuliza classmate wangu ni nini? Huyu akaja akasema ila wanaume ndo maana mnarogwa jamani, mtu anajisacrifice leba kufa au kupona, ila malipo yake sasa. Anasema men will always be men, ndo maana tunawaogopa, tunawarogaga. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi hii nikiingia kwenye ndoa naloga hadi baba na mama, hadi baba na mama yake, dada zake, yani familia nzima na roga. Akaja akasema roga hadi majirani, tupa nyuma yako mwana kwetu. Akaja akasema pia kwamba mnaroga familia nzima inakusaidia nini? Anasema rogeni mwanaume tu. Anasema kwamba hao wengine wataolewa na kuoa na kuachana na ninyi. Huyu akaja akasema pia kwamba inawezekana sie wanaume tunapigwa matukio mengi ya kuumiza na hatuzungumzi, ndio maana tunaonekana kama hatuna maumivu, ila nyie mmekuwa mnapiga kelele mingi sana hata mkichomwa na sindano tu dunia nzima itajua. Huyu akaja akasema kwamba mimi natafuta yatima tujipunguzie stress za familia ya ndugu wa mume. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba yeye anatafuta kuwa katika mahusiano na yatima ambaye atakuwa fresh, yani hatakuwa tena na zile kelele za ndugu wa mume. Akaja akasema huyu mdogo kafanana kweli na babake. Huyu akaja akasema kwamba huyu mdogo kafanana kweli na babake mdogo. Okay, maana yake huyo mtoto mdogo anafanana sana na Abdukiba. Huyu akaja akasema sana tu kwa sababu kwamba yani ni wote, kwa sababu kwamba si ndio maana akawa mdogo au huelewi. Yakaja akasema Abu si ndio? Yakaja akasema wewe unafanana na nani? Na jirani au? Yakaja akasema Konde Boy Jeshi ndo msanii mkubwa Tanzania kwa sasa. Yakaja akasema wewe fala kweli. Sasa si ukacomment huko kwa huyo msanii mkubwa, hapo unafanya nini kenge wewe? Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa mkubwa kwenye Yakaja akasema wewe kiazi nini? Sisi hatuwashangai wajinga kama nyie. Hata leo hii marehemu Kanumba angelikuwa hai, mngemshusha vyeo na kumfananisha na kina Clam Vevo. Anasema nyinyi ni wanafiki kweli kweli. Anasema kwamba hamwapi watu heshima zao hadi wakirudi kwa Sir God. Anasema kwangu mimi kibongobongo Alikiba ni kwamba kama ningelikuwa na uwezo basi sanamu yake ningeijenga. Cause since kaanza game hajawahi kudrop, only one king, peni mtu vyeo vyake angali yuko hai. Kasa kwamba king naomba mbegu zako bwana. Huyu akaja akasema acha malaya dada. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mimba mbalimbali ila watoto ni pacha. Akaja akasema sio wa mama mmoja hao. Kasa kwamba wote wa mama mmoja. Kwa sababu kwamba kaka mkubwa kama una mkubali King Kiba like hapa, okay. Yakaja akasema pia kwamba kama na wewe unapenda ulichokiona like hapa. Yeye akaja akasema pia kwamba wenye wimbo wao wamefikiwa. Mashallah. Yakaja akasema damu kali bwana, kama unamkubali King Kiba like hapa. Kasa kwamba da watoto wazuri sana walafu wamefanana kweli, umefanana nao kweli kishenzi yani. Sasa kwamba da Wifi Amina na kuomba utupe kakike please.
Yakaja akasema hawa wapeleke Ulaya wakacheze soka, wanaonekana wanapenda ball. Kinoma noma. Yakaja akasema pia kwamba huyu sijui maana gani kwamba huyu mtoto mkubwa ni mtundu. Okay. Kwa sababu kwamba star mwenye ma handsome boys. Kwa sababu kwamba na wish kumuona na shemeji yetu kwa picha. Yakaja akasema mashallah wamekuwa jamani. Yakaja akasema pia kwamba akafanana kweli na huyo dogo kama mapacha. Huyu hapa anasema kwamba Abu Kiba kafanana kweli na huyo dogo kama pacha. Sawa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba huogopi majeshi Alikiba. Yakaja akasema dogo kafanana kweli na Abu. Yakaja akasema kwamba Kenya ni Kiba mtupu. Na yakaja akasema family. Kwa sababu kwamba Three Kings. Yakaja akasema kwamba umechana mkeka babu. Yakaja akasema kwamba du, ni furaha iliyoje familia kama hiyo kuungana tena. Yakaja akasema pia kwamba na nipate mwanaume tupate KHB jamani. Yakaja akasema hivi ndio watoto huwa. Kwa sababu kwamba mashallah watoto wazuri, nauza vitu vizuri kwa ajili yenu, karibuni yake. Yakaja akasema watakao kuja kuteseka ni watoto wa ni watoto na wajukuu zetu wa kike miaka 18 mbeleni huko. Yakaja akasema nikisema wazuri inakuwa bismillah. Anasema kwamba mashallah watoto ni handsome boy. Yakaja akasema life is journey, Mungu atubariki sote, maisha mazuri, mapito ni sehemu yetu, Mungu tupe subra. Yakaja akasema kwamba best song, kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo hatukuoni kwa Nandy leo da. Anasema nilikuwa nasubiri uwimbe live Walinazi 25.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.